Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu mtazamaji, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bila shaka Ramadhani haiko mbali na tuna uhakika Ramadhani itafika, lakini tu tuna shaka, je, mimi na wewe tutaipata Ramadhani tukiwa katika uhai au tukiwa makaburini? Na je, huenda tukaipata Ramadhani tukiwa wagonjwa au tukiwa wazima? Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atupatie uzima, atupatie uhai ili tuweze kuipokea vizuri Ramadhani na tuweze kuifunga kwa salama na siha njema. Allahumma amin ya rabbal alamin. Nimekuja kumtembelea dada yetu huyu mkubwa ambao kwamba yuko na mtihani mkubwa, na mtihani huo haumuhusu yeye bali unamuhusu mdogo wake ambao kwamba ni dada yake. Naomba tafadhali, ewe mtazamaji muhisani, uweze kuchangia tu kwa muda wako na kuitizama hii video hadi tamati. Tumsikilize dada yetu, mtihani mkubwa aliokuwa nao dada yake mdogo ni gani, ili tusikie ni usaidizi gani anataka kwetu sisi.
Salamu alaikum ndugu zangu Waislamu. Mimi nina ndugu yangu mdogo wangu ni mgonjwa, ana kansa ya kizazi na ataka kwenda kwenye matibabu. Na sasa hivi sisi tumeambiwa tutoe 1,100,000. Sasa sisi tumepata 500,000, bado 1,000,000. Twawaomba ndugu zetu Waislamu nyote mutusaidie nasi hiyo 1,000,000, ndugu yangu apate kwenda matibabu, naye apate kufanyiziwa matibabu, arudi salama, alee watoto wake. Ataka kwenda India kwa matibabu. Twawaomba mutusaidie nyote Waislamu kwa mwezi mkubwa uno wa rehma wa Ramadhani, naye ndugu yangu apate kuinuka alee watoto wake. Asanteni.
Ndugu zangu, kama mlivyomsikia dada yetu alivyosema, bila shaka ilikuwa sio kutaka kwao kuja mbele yenu na kuhitajia usaidizi wenu, lakini hali imemlazimu. Na mnafahamu ugonjwa wa kansa ukichelewa kutibiwa, bila shaka unaendelea na unaendelea unaendelea kuwa mkubwa na kutapakaa katika mwili. Na dada yetu yuko na ugonjwa wa kansa katika kizazi, yani mdogo wake huyu aliyoko hapa mbele yenu, na hali haijamruhusu yeye kuja hapa mbele kuwaongelesheni, pamoja na kuwa ingekuwa yuwaweza angefanya hivyo. Sasa tunawaomba tafadhalini, saizi tuko tarehe za mwisho mwisho wa mwezi mtukufu wa Shaaban na tunaingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, na bila shaka mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kutoa sana tena sana tena sana. Hali ni ngumu kwa kila mmoja, lakini tukitaka Allah atufanyie wepesi mambo yetu, basi tuwe tayari kuwafanyia ndugu zetu mambo yao kuwa mepesi, na Allah atatufanyia sisi mambo yetu yazidi kuwa mepesi. Wallahi, 1,000,000 ni nyingi sana, lakini fahamuni ya kuwa Waislamu 1,000 wakichangia shilingi 1,000, hiyo tayari inakuwa ishakamilika shilingi 1,000,000. Na sina shaka ya kuwa Waislamu wenye ghira, wenye huruma, wenye utu, wenye ubinadamu wako wengi sana ambao kwamba wanaweza kuchangia. Hizi hapa ni makaratasi za hospitali zilizoeleza gharama ya matibabu yake ya ugonjwa huu wa kansa. Akichelewa kutibiwa ugonjwa huu wa kansa, sasa yuko grade 2, itasongea itasongea na itakuwa ya hatari zaidi. Naomba tufikirie na tu imagine kwamba huyu mwenye huu ugonjwa ingekuwa ni mamako au dadako au binti yako, ungeenda mbio kiasi gani ili apate kutibika? Tunamwomba Allah awahifadhi nyinyi pamoja na familia zenu na maradhi hatari mno kama haya ya kansa na mengine mengi. Allah wahifadhi na kila shari na kila mwenye shari. Ramadhani hii kila mmoja anataka ifunge kwa uzima, yeye pamoja na watoto wake na familia yake. Lakini dada yetu tunamuomba Allah ampatie subra na Allah ampatie shifa, na nyinyi tunamuomba Allah wajalie muwe ni sababu ya yeye kuweza kupata matibabu na kuweza kupata shifa. Ombi langu kubwa kwako mtazamaji, ikiwa hauwezi kuchangia chochote katika video hii, basi changia kwa kusambaza huu ujumbe kwa wengi. Changia kwa muda wako kuweza kutizama mwanzo hadi mwisho. Changia kwa kuhimiza wale ambao kwamba unatarajia wao wataweza kuchangia, waweze kuchangia na kuiokoa hali ya dada yetu ambaye kwamba ni mgonjwa, apate matibabu na aketi kwa utulivu, apate kulea watoto wake. Mwezi huu wa Shaaban ni mwezi mtakatifu, na saa hii karibuni, baada ya masiku kadhaa, tutaingia mwezi wa Ramadhan wa kukithirisha kheri, na kheri kubwa ni kwenda mbio kuokoa nafsi ya dada yetu ambaye kwamba yuko na ugonjwa wa kansa ya kizazi aweze kupata matibabu. Mwisho kabisa, eleweni ya kuwa huyu ambaye kwamba ni mgonjwa, mwanzo amemuomba Allah tabaraka wa taala aweze kumwezesha aende matibabu, na Allah akaweza kumpatia anwani yako wewe mtazamaji, ili wewe ndio uwe sababu ya yeye kusaidika. Mpaka pale alipoamua kuja mbele yako na kukuomba wewe usaidizi, basi fahamu ya kuwa Allah ndo amemwelekeza kwako, na huenda wewe ndo ukawa ni sababu ya yeye kusaidika. Fahamuni ya kuwa sadaka unayoitoa kabla hajapokea yule unayempatia, kwanza anaipokea Allah tabaraka wa taala. Fahamuni ya kuwa Allah atakulipa kwa chochote kile kidogo na kikubwa unachokifanya, atakulipa maradufu. Inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, hakika Allah ni mwenye kumsaidia mja pale mja atakuwa tayari kumsaidia mwenzake na ndugu yake, na Allah atakuondoshea dhiki zote na matatizo yote uliyokuwa nayo pale utakapokuwa sababu ya kumuondoshea mwingine dhiki zake na matatizo aliyokuwa nayo. Tukimbilie kuijenga akhera yetu kwa kutoa sadaka na kumsaidia dada yetu, na tukimbilie kwa kutengeza kaburi letu, kwani maiti kaburini hakuna chengine anachokitamani zaidi ya kurudi duniani aweze kutoa sadaka. Maiti kamwe hawezi pata anachokitamani. Wewe uko duniani, fursa unayo, basi kimbilia kile anachokitamani maiti ili wewe ukiipate kabla ya kuwa maiti na kutamani tena urudi duniani uweze kutoa. Ni matarajio yetu na matumaini yetu kuwa wewe mtazamaji utaguswa na hii video na utachangia kwa kile kiasi Mungu alichokiwezesha. Kile unachotoa Allah anajua wewe unaweza changia kiasi gani. Toa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Sisi hakuna kitu tunachoweza kukulipa zaidi ya kukuombea Allah tabaraka wa taala, na yeye ndo muweza wa kutulipa sote kile tunachostahiki na kile tunachofaa kulipwa. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala awabariki nyote mlioangalia hii video mwanzo hadi mwisho, awabariki wale wote watakaosambaza ujumbe huu kwa wengi, awabariki wale wote watakaokichangia kwa kichache au kwa kingi, awabariki na awahifadhi na kila shari na kila mwenye shari, awahifadhi na kila balaa za duniani na akhera. Wazazi wenu waliotangulia mbele ya haki, Allah warehemu na awaweke pema palipo na wema peponi. Na sisi tuliokuwa na uhai, namuomba Allah aturuzukie tuipate Ramadhani tukiwa katika uzima na siha na afya, na tutakabalie yale machache mazuri tutakayoyafanya na yale mengi maovu tunayoyafanya, kama vile ametustiri, tunamuomba yeye aweze kutusamehe. Allah, tunakuomba uturuzukie mwisho mwema wakati wa kifo chetu, na uturuzukie kutamka shahada wakati roho zetu zinatolewa. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu. Wa barakallahu fikum.
Ubinadamu ni kusaidiana, mpe muhitaji kabla haja kuomba. Amesema Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, waponyeni wagonjwa wenu kupitia sadaka. Sheikh Muhammad Bahero ameamua kuwa daraja kati yako na wanyonge. Toa ulicho nacho ili kuwafariji wanyonge na Allah atakulipa. Wasilisha sadaka yako kupitia M-Pesa na akaunti ya bank. Kumbuka, amali pendezayo kwa Allah ni ile yenye kudumu. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.